Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Bwana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wamekuja na sheria kama tano hivi ambazo nitakujuza hapa namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeamua kuziweka wazi na kuzifafanua kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya serikali ya Tanzania pamoja na sheria zile za uchaguzi ambazo zilisainiwa na huko Kizimkazi. Sasa hapa nitakusomea sheria moja badala ya nyingine, halafu uone namna ambavyo watu wamecomment na kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati, licha ya kwamba watu wengi wameona kwamba Chadema wanatafuta fursa ama namna ya kuweza kuzima hii kiki ama kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya muda huu Paul Makonda pamoja na mkoa wa Arusha. Imekuwa minong'ono mingi mingi, lakini pia siku ya kesho Paul Makonda anakuwa anakabidhiwa ofisi pale mkoa wa Arusha. Sasa nikuletee hizi sheria tano ambazo Chama cha Demokrasia wamekiandika kupitia peji yao ya Instagram. Sheria ya kwanza, sasa polisi tu wataruhusiwa kuwa ndani ya vituo vya kupiga kura, mwanzo hawakuwepo. Sheria ya pili, wakala atapewa fomu ya nakala ya matokeo endapo zitakuwa za kutosha. Elewa neno endapo. Ya tatu, wakurugenzi wataendelea kusimamia chaguzi. Ya nne, matokeo ya rais bado hayatopingwa mahakamani. Ya tano, mahakama hakuna mgombea binafsi. Ya sita, msajili wa vyama vya siasa anaweza kumwekea pingamizi mgombea na akaondolewa kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa hiyo hizi ndo sheria ambazo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao walikuwa wameziweka hapa, afu wakasema zile R4 wazifungie maandazi. Kwa hiyo ndo hizi namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wameamua kuziweka hizi public kabisa kwa ajili ya watu kuzielewa na kuzisoma kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya serikali pamoja na uchaguzi huu ambao umekuwa ni kikwazo ama umekuwa ni tija kwa Watanzania. Watu wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa. Je, kuna nini ambacho kimekuwa kikiendelea hapa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema dhidi ya uchaguzi ambao unafuata, ikiwa mwaka huu 2024 ni uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwaka 2025 utakuwa ni uchaguzi mkuu ambao hapo utakuwa ni uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, atakuwa ni nani kupitia chama kipi? Basi itakuwa ni fursa nzuri kabisa kuweza kupiga kura kwa mwaka 2025. Lakini kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao na kucomment kwa kile ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wamekiweza kukitolea ufafanuzi. Mtu wa kwanza akasema tusijisumbue hawa CCM bila damu kumwagika kuwatoa madarakani ni pazito. Huu ndio uzoefu wangu kwenye siasa zetu, japo wengi wetu kuongea tunaogopa, lakini huo ndio ukweli. CCM wanajeuri kama hii nchi, wao ndio wenye haki miliki. Huu ndio ukweli. Lakini mwingine anasema waambieni hao achana na uchaguzi, fanyeni mambo mengine. Lakini kuna wengine pia ambaye yeye alitoa maoni yake akasema halafu bado Chadema mwisho wa siku mnashikilia kwenye uchaguzi, fanyeni vitu vingine, acheni na uchaguzi. Mwingine anasema sioni umuhimu wa kushiriki uchaguzi, matumizi mabovu ya pesa za umma. Mwingine anasema hakuna haja ya uchaguzi, kwanza tupate katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, ndipo tutaingia kwenye masuala ya uchaguzi. Mwingine anasema si mlisema mama anaupiga mwingi, mara mwenda zake kafanya vile mpaka mkasusa. Sasa kipi ambacho kinawafanya muendelee kulalamika? Lakini mwingine anasema kama ni kweli basi hakuna uchaguzi, hapo ni ubabaishaji, kupotezeana muda tu. Mwingine akasema kwamba hapo hakuna uchaguzi, cha msingi ni sisi kuandamana na kuweza kudai katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Mwingine anasema hakuna umuhimu wowote wa kupanga foleni eti mnapiga kula kwa kula zipi. Mwingine wa mwisho ambaye nakujuza hapa mtazamaji wa Baharia TV anasema kwamba wewe unajisumbua sana, usifikirie hata siku moja hii nchi tutawapa wapinzani, haitatokea katu katu. Wewe uliona wapi nikupe masikio ama mshikio wa kisu halafu mimi nishike kwenye makali? Unaota wewe. Wewe fanya shughuli zako zingine, achana na siasa. Mimi binafsi naridhika na furahishwa na CCM ikiongoza taifa hili. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Tume Huru, huku CCM bado wakiwa wanaendelea na zile siasa zao za kusema kwamba uchaguzi utaendelea kama vile ambavyo ulikuwepo. Mimi ni Ezekiel Mtewele, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment pamoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.